Bwana, leo simtambulishi, atajitambulisha mwenyewe. Mimi kama mimi nishazoea kumuita sukari ya warembo, sukari yao kwendana na miondoko yake. Anaitwa Malume Mgwani. Bwana, mambo vipi?
Kama kaa baba.
Mara ya pili tumekuja tena mtaani kwake kupiga naye story mbili tatu kuhusu muziki na vitu fulani tu hivi ambavyo anaishi kila siku. Bwana Malume, for the first time clip yako ilivyoenda viral katika page ya mshikaji wako na sio katika akaunti yako wewe. Wewe ulijisikiaje ile ambayo clip yako wewe ila kaiposti mshikaji wako imeenda tofauti na kwenye na wewe mwenyewe, na wewe mwenyewe kuiposti pia ni katika akaunti yako? Wewe kama wewe ulijisikiaje mzee?
Da, yule mimi mdogo wangu, kwa hiyo mimi siwezi yani labda nikajisikia vibaya kwa sababu sijui imeenda kwenye akaunti yake yeye. Hapana. Chengine ile siku ambayo imepostiwa ile clip, jana yake dogo ndio alikuwa amefungua account. Kwa hiyo ni kama zawadi ambayo mimi nimempa na Mungu naye akabariki, ikawa pia ni kama zawadi ambayo imefanya clip ikaenda viral saa 9 usiku ile clip.
Ni saa 9 usiku sawa. Ulikuwepo katika kushoot ile clip. Kwa nini usiposti wewe katika page yako ukampa yeye aiposti? Hata kama page yake ni mpya. Sasa yule ni mdogo wako, wewe ni msanii, Malume kama Malume, pesa unaipata wewe ni kinakuingizia kipato, yani kitu kitakachoenda kwako wewe unapata kipato, ile ni mdogo wako, ipo kivile yani ili, yani kwa nini aipostie so wewe mzee?
Kama unakumbuka interview mara ya kwanza nilikwambia mimi hapa nilikuwa naimba Bakola. Si ndio?
Nakumbuka.
Kwa hiyo mimi kiukweli nilikuwa sina utayari, yani nilikuwa sina utayari wa kuimba Laza. Nilikuwa napenda sana muziki wa Bakola.
Kwa pale ulifanya kama kujaribu.
Sio kama kujaribu, nilifanya yani kama kumpa tu upendeleo bwana. Hebu wewe clip hiyo post. Lakini kwa mtindo wa Raza, na kweli watu wakaitika.
Katika upande wako wa uimbaji, yani unagawa mashabiki voko, masela wanakubali, ila mashairi unaoimba madem ndo unawanasa. Em tueleweshe hilo, au wewe bado hujagundua hicho kitu?
Nimegundua kwa sababu gani? Mashairi, si ndio? Kila mtu ana jinsi ya mashairi anavyoimba. Ila mimi naweza nikasema nina sauti ambayo sio ya kubana sana. Nishateseka sana kwa masista du kabisa, inajulikana kabisa naongea hapa ni mwanaume. Nikipanda mara moja moja hivyo.
Unawanasa wauni, ila mashairi yako unaimbia mademu. Wauni wanakubali wewe, ila mashairi yako yanagusa mademu. Ipoje hapo? Wauni wanamkubali Malume, ila mashairi yako wewe ubless wauni, wewe una bless mademu. Nishakuuliza mara ya kwanza, kwa nini wewe muda wote umebase kwa wanawake? Kwa nini muda wote umebase kwenye mapenzi? Kwa nini umebase? Sasa hapa nakwambia wewe, wauni wanakukubali, wauni wanamkubali Malume, ila mashairi yake ya Malume yanagusa mapenzi tu, yanagusa mademu.
Kweli mashairi ya kugusa mademu, si ndio? Na wao ni wengi sana, mimi naambia maisha ya kweli yani.
Sasa maisha kweli wauni wanapenda mapenzi.
Hakuna mtu ambaye hapendi mapenzi. Hakuna. Muni naye anapenda.
Muuni anapenda.
Na ni wengi sana wanaumizwa kwa sababu gani ujue? Hawana pesa. Hivyo kwa hiyo mimi yani mimi mwenyewe mimi hapa sio tozi, mimi ni msela.
Ushaumizwa hapo kama unaposema wauni wanaumizwa bibi, sasa kukuta hicho kitu hapo. Ilikuwaje?
Mido.
Hapo tuachane na hiyo. Midai hapa nikipita katika clip zako nyingi sana upande wa comment, kuna comment zinasema upande wa vocal kama unaanza kulegeza kulingana na unachoimba sio kama mwanzo. Yaani sasa hivi kwamba unalegeza sana tofauti na mwanzo ulivyokuwa unaimba. Katika comment yani mashabiki ndio wanaongea hicho kitu. Kwako ipoje?
Hapana. Hapana, haijakaa sawa. Kwa sababu gani? Huyu anaongea hivyo, mimi nitakuwa namchukulia kama hajaanza kunisikiliza leo. Aisikilize Penzi la Mgwani, aisikilize Promise.
Na kukatisha kidogo.
Sawa.
Katikati hapo ulisema kwamba mwanzo ulikuwa unaimba Bakola. Si umeelewa?
Ndio.
Mwanzo ulikuwa unaimba Bakola.
Bakola.
Sasa hivi unabadilika, unalegeza. Shida iko wapi? Ndio swali hili linamaanisha kwamba mwanzo vocal zako zilikuwa ngumu, ila sasa hivi unakuja unabadilika, unalegeza.
Sio kwamba kulegeza. Hii kazi afu mimi hapa natafuta pesa bwana. Kwa hiyo na mimi nalegeza wakati mimi najua naingiza kiasi ambacho kilikuwa kingi. Muziki wa Bakola mwanangu Mido, yani mpaka unakuja kufanikiwa. Yaani mheshimu sana mtu kama huyo Bakola, afu akafanikiwa. Mheshimu sana. Ndio mimi namheshimu sana 4-5.
Hapo naomba niingize swali moja. Kuna siku moja kama sio siku mbili siku tatu nyuma nilipita katika page yako, kuna shabiki amecomment na comment nikitafuta naweza kuipata kwamba Acha ushabiki, fanya mziki. Ushabiki wako wewe utakuja utagawa mashabiki wako, kwa sababu baada ya ile post ya siku ile watu wanasema upo upande mmoja kwamba wewe umebezi sana katika mtu mtaja upo katika 4 5. Uone hicho kitu kama kitagawia mashabiki zako, mashabiki wa 32 watakataa kumshabikia Malume.
Mimi simlazimishi mtu kunishabikia. Mimi kaje kaka yangu yeye mwenyewe, yani hata kama anaweza akasema atasema. Yaani hivyo. Ila sitaki tuongelee sana. Ila yule mimi sio msanii ambaye namkubali. Yule ni kama namchukulia ni kama kaka yangu. Kwa sababu vitu vingi ananishauri kupitia huu muziki.
Nzuri hiyo, hamna noma mzee. Katika upande wa video zako zina tofauti 80% ya wasanii wote wa Singeli. Wewe bado upcoming msanii na umeweza kuwekeza hivyo upande wa video.
Watu wanatia hela mwanangu kaka, watu wanatia hela nyingi. Hela nyingi. Na bado watu tena wanakuja, bado wasapoti. Wengine eti mtu anakupigia simu anakuambia eti bwana mimi hapa na 100,000 njoo nifanye show. 100,000 mwanangu,
Watu wanadharau muziki wetu.
Watu wanadharau muziki, afu muziki haupaswi kuwa hivyo. Muziki sasa hivi ushakupo kazi. Mtu 100,000 anaimaliza kwa siku hiyo hiyo moja ambayo anasemea yeye.
Simu ishaingia nikakupigia ikakunyoshea kwamba nataka kupiga show kwa 100,000.
Nyingi sio moja. Na nyingine chini ya 100,000. Sasa mimi naona dharau.
Watu wanashusha hadhi muziki wetu. Katika kiwanda hichi kuna changamoto za wasanii wanaokuwa wanawaka, ni msanii ametrend kwa kipindi fulani, yani mfano TikTok imekutrendisha au Instagram imetrend, unakuta promoter au mtu anakupigia simu anataka kupe platform, yani kwamba uenda unapiga show bure. Mshele wewe umewaka, upo katika upepo wako, ila yeye ni mtu mkubwa, yani unakuta anakuambia bwana, mimi nataka nikupe platform kapige show bure.
Hapana, hilo mimi sikubaliani nalo. Mimi siwezi nikapiga show bure endapo yeye anaingiza pesa ujue. Paka naandaa jambo, yeye anakupo tayari kashaingiza kiasi. Na hata kama atakuwa hajaingiza, basi ataingiza kupitia mimi. Kwa mimi napenda kupiga show bure na kupo sijaingiza kitu chochote, namfaidisha yeye.
Hiyo sasa hivi wasanii wengi wanafanya, so wewe tu ninavyokuambia. Hicho kitu kipo katika mziki huu. Ndio maana nakwambia uona wewe hicho kwako wewe kisha kutokea kwanza.
Kwa msanii mwenzangu? Kwa msanii mwenzangu hata awe nani ambaye nipo naye katika cycle moja, akitaka nipige show bure, nitapiga mwenyewe, sina majambo yangu kesho kutwa au labda kesho au labda wiki ijayo nitamuita, afu nataka nione naye akatae.
Kwa show bure kwa msanii mwenzako unapiga, ila na yeye kwako aje.
Akitaka nipige bure nitapiga, akitaka tulipane tutalipana. Alafu sasa malipo yangu mimi na yake ndio itakuwa tofauti.
Ukitaka show bure anapiga. Ukitaka mlipane mtalipana. Ni vyote vinawezekana kitu tunachokitaka kwa Malume. Bwana Malume, namalizia ile hapa la mwisho. Umeonekana umebezi sana katika malavulavu, yani malavulavu, malavulavu. Hasa hapa naomba uniambie DM yako kati ya wasichana ni ile watoto wa 2000 na mishangazi, wapi wamejaa kwenye DM yako?
Ah, hajajaa hata mtu mmoja hapo.
Kusumbuliwa unasumbuliwa Malume, usikatae. Wasichana na mishangazi wapi wanakusumbua sana DM zako? Kwa sababu wewe ndio unajua mwenyewe.
Visichana vinasumbua sana.
Acha nikumsumbua bwana. Eh bwana, Mido Focus TV, muziki na riziki.